Kangetakilimo, udhibiti husishi wa nzi mvamizi wa matunda aina ya Bactrocera cucurbitae pamoja na dosari. Mtego huu wa aina ya Kangetakilimo wenye protein bite ambao tumeweka kwa ajili ya kudhibiti nzi wa matunda ambao wanasababisha hasara 50% mpaka 100 ya matunda mengi kuharibika, yakiwemo kama mapera, machungwa, matango, matikiti, maembe, papai. Kwa hiyo jinsi ya kutumia protein bite kama unavyoona, wakishaingia katika mtego wetu wenye protein bite wanaweza kuanguka chini na kufa kabisa moja kwa moja. Udhibiti husishi unasaidia kupunguza maambukizi ya nzi wa matunda kwa 100%. Wasiliana nasi Kangetakilimo 0717 27 43 87 au katutumia email kwa ajili ya manunuzi ya protein bite kwa sales@kangetakilimo.co.tz au katupigia simu kwa 0717 27 43 87 au kutembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz. Udhibiti husishi wa nzi wa matunda aina ya Bactrocera cucurbitae pamoja na dosari. Tunatumia mbinu mbadala za udhibiti husishi kuweza kuwakamata wadudu hawa na kuingia kwenye chombo chenye protini aina ya Kangetakilimo na kuweza kuwakamata kwa njia rahisi. Matumizi ya protini ni mazuri kwa mazingira, pia yanapunguza matumizi ambayo ni makubwa ya pesticide na kadhalika. Hakikisha unatumia protein bite aina ya Kangetakilimo yenye uwezo wa kudhibiti nzi wa matunda kwa 100%. Hii ni demonstration ambayo tunaifanya katika eneo letu la ofisi ya Kangetakilimo Dar es Salaam kwa ajili ya kuonesha namna gani mitego yetu ina uwezo wa kufanya kazi kwa njia sahihi na salama na kulinda mazingira katika kuwadhibiti nzi wa matunda kwa 100%. Kwa hiyo wakulima wa matikiti wamekuwa kusumbuliwa sana na tatizo la nyigu na kusababisha wakulima wengi wa matikiti kupata hasara kutokana na nzi wa matunda, pia wakulima wa maembe. Kwa hiyo mitego yetu ipo aina tatu. Kuna mtego unaitwa Kangetakilimo Melon Fly. Huu ni mtego ambao unasaidia kukamata nzi aina ya Cucurbitae ambaye anashambulia sana matikiti kwa kiwango kikubwa. Pia tuna mtego aina ya Kangeta Fruit Flies Traps. Huu ni mtego ambao una ingredient ambazo ni zaidi ya tatu, ambayo huu husaidia sana kukamata nzi aina ya Mediterania pamoja na kukamata nzi aina ya dosari pamoja na nzi wa Natali na Ceratitis capitata. Hii inasaidia kumkamata hao nzi ambao wanaoshambulia sana mazao kama machungwa, maembe, maparachichi, makadamia, mapera, nanasi na matunda mengi. Huu mtego wetu aina Kangetakilimo Melon Fly, mtego aina wa Kangetakilimo Fruit Fly, huu una uwezo wa kudhibiti matunda 130, matunda 300, jamii ya matunda 300 yasiweze kushambuliwa na nzi aina ya Bactrocera dosari pamoja na Bactrocera na Mediterania ambao ndio nzi hatari zaidi ambao wanasababisha hasara kwa wakulima wengi. Kama mnavyoona nzi wetu washaingia na hapo wameanguka chini katika chombo chetu chenye protini aina ya Kangetakilimo Melon Fly pamoja Kangetakilimo Bactrocera dosari. Mtego wetu ukitembelea mawakala wetu katika maduka tofauti tofauti utaandikwa umeandikwa Kangetakilimo Fruit Fly Traps, ina nembo ya Kangetakilimo. Hakikisha unahakiki kwa kutupigia simu au kununua kwa 0717 27 43 87. Mtego wetu una uwezo wa kudhibiti umbali wa mita 50 mpaka 100 moja kwa kuvuta nzi aina ya Bactrocera. Huyu unayemuona anaingia, huyu ni nzi wetu, anataka kuingia kwenye chombo chetu cha protini kama mnavyomuona. Unamuona anavyohangaika kutafuta namna ya kuingia kwenye chombo chetu cha protini.
Ni namna tunavyomkamata. Umeona hapo ashaingia ndani, hawezi kuifikia bites, lazima atakuwa ameshaanguka. Hawezi kuifikia bites, ataanguka chini na kuweza kufa kama wenzake. Huu ndio udhibiti husishi. Umeona hapo anaanguka chini kwa udhibiti husishi wa Kangeta Kilimo Fruit Fly Traps ambao unasababisha matokeo chanya kwa wakulima na kupunguza hasara kwa asilimia mpaka 100%. Na kama mnavyoona hapo, udhibiti husishi wa Kangeta Kilimo. Tembelea tovuti yetu www.kangetakilimo.co.tz au tembelea, tutumie email sales@kangetakilimo.co.tz au info@kangetakilimo.co.tz au tupigie simu 0717 27 43 87. Kangeta Kilimo, Kangeta Kilimo, hapa kazi tu.